Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi hiyo Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike ama vipi kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii ni vema na haki kabisa, pamoja na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuombea amani ya nchi ya Tanzania. Ni Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi OFM Cap ameagiza kwamba katika parokia zote na asasi zote katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam ifanyike novena ya kuomba haki na amani kuanzia tarehe 15 sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho hadi tarehe 23 Agosti 2025. Askofu Mkuu Ruwaichi ameelekeza kwamba novena hiyo iambatane na kuabudu Ekaristi Takatifu, kusali Rozari Takatifu na kusali sala ya kuiombea Tanzania kama ilivyotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania hivi karibuni kupitia idara ya liturujia, wakati ikitoa maelekezo kuhusu taratibu katika maadhimisho la ibada ya misa takatifu, lakini pia kuiombea Tanzania amani. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikurejesha katika ile taarifa iliyotolewa Juni 19 na idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na ikiwa imetolewa na mwenyekiti wa idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Simoni Masondole, ambaye pia ni askofu wa jimbo la Bunda, kuhusiana na wito wa sala na mfungo kwa waamini. Kwa mwanga na nguvu tendaji ya Roho Mtakatifu, akiwa ameungana na maaskofu wenzake, Papa Pio wa 9 kunako Disemba 8 mwaka 1854 akatangaza rasmi kwamba Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili ni sehemu ya mafundisho tanzu ya Kanisa Katoliki. Bikira Maria tangu nukta ya kutungwa kwake mimba kwa neema na upendeleo wa pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa kutazamia mastahili ya Kristo Yesu, Mwokozi wa wanadamu wote, alikingiwa na kila doa la dhambi ya asili. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 anatukumbusha kwamba maadhimisho ya sherehe ya Bikira Maria yanakwenda sanjari na fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Bikira Maria, mama wa Mungu, kwa upendeleo na neema ya Mungu, akabahatika kuwa ni tabernakulo ya kwanza ya neno wa Mungu aliyefanyika mwili na hivyo kushirikishwa kwa namna ya pekee kabisa katika fumbo la Pasaka na utukufu wa Kristo Yesu. Hili ni fumbo linaloonesha historia ya ubinadamu, matumaini ya watu wa Mungu na kanisa katika ujumla wake. Bikira Maria aliyepalizwa mbinguni mwili na roho anaendelea kuliombea kanisa ambalo bado liko safarini ili liweze kupata neema ya uzima wa milele. Bikira Maria kwa ulinzi na tunza yake ya kimama anaendelea kuwasindikiza watoto wa kanisa ambao wako bondeni huku kwenye machozi, ili siku moja waweze kufika mbinguni na kufurahia maisha na uzima wa milele. Sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni inakita mizizi yake katika imani, matumaini na mapendo yanayobubujika kutoka katika fumbo la umwilisho linalopata utimilifu wake katika fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho ni kielelezo cha ushindi wa nguvu ya upendo wa Mungu kwa waja wake.
Ni katika muktadha huu Askofu Yuda Tadeusi Ruwaichi OFM Cap wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Tanzania, Julai 7 mwaka 2025 katika sherehe za upadirisho katika viwanja vya Msimbazi Center alitoa maelekezo kuhusu utaratibu wa novena ya kuliombea taifa la Tanzania haki na amani. Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi OFM Cap ameagiza kwamba katika parokia zote na asasi zote katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam ifanyike novena ya siku 9 kuomba haki na amani kuanzia tarehe 15 sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho hadi tarehe 23 Agosti mwaka 2025. Askofu Mkuu Ruwaichi ameelekeza kwamba novena hiyo iambatane na kuabudu Ekaristi Takatifu, kusali Rozari Takatifu na kusali sala ya kuiombea Tanzania kama iliyotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Aidha, katika siku ya kilele cha novena hiyo, yaani Jumamosi ya tarehe 23 Agosti mwaka 2025, ambayo ni kwa ajili ya kuombea haki na amani, waamini wote wanaalikwa kufuata ratiba iliyotolewa na idara ya kichungaji ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, ambayo inaelezea namna ya kufanya sala na mfungo huo ambao utaanza hiyo tarehe 23 Agosti kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu, ikifuatiwa na kuabudu Ekaristi Takatifu ikiambatana na vipindi mbalimbali vya sala, mafundisho na ukimya, na kuhitimishwa Dominika ya tarehe 24 Agosti kwa adhimisho la misa.